CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama ndugu Mongella, waheshimiwa mawaziri wawili mlioko hapa, Mavunde pamoja na Deo Ndejembi, bunge mtarajiwa wa viti maalum dada yetu Jessica, mheshimiwa sana mwenye mkoa huu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa Kamarade Kimbisa, pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa ndugu Donald Mejiti. CCM tuna utajiri wa viongozi. Hapa kwenye nyama kuna kelele sana hapa. Katibu wa mbunge, dhibiti hiyo. Watu wataacha kumsikiliza mbunge, watasikiliza nyama. CCM oye! CCM ina utajiri mkubwa sana wa viongozi. Tukisema leo wote tuzungumze mahali hapa, basi kuna uwezekano mkubwa sana baadhi ya wanachama wataondoka wakiwa hawana ujumbe. Nina uzoefu mkubwa sana wa mambo haya. Siku moja, ndugu mgeni rasmi, baba askofu alikuja kwetu enzi hizo za mwanzoni kabisa, akaeleza habari ya kumuona Yesu akija mawinguni na kwamba mwanga maalumu utawaka, alafu ukiutazama huo mwanga utamuona Yesu. Sasa mdala Judith hakusikia vizuri. Asubuhi tukasikia kwa mdala Judith kuna kelele kubwa sana, anapiga kelele, namuona Yesu, namuona Yesu. Kumbe mdala Judith alipofungua dirisha, yale madirisha ya kuzuia kwa kitambaa, mwanga wa jua ukaingia dirishani. Judith akajua Yesu anakuja, Yesu anakuja mawinguni. Kwa hiyo nina wasiwasi kwamba baadhi ya wanachama tukisema wote tuwapelekeeni ujumbe, wengine wataondoka hapa na mwanga kama wa mdala Judith.
Kazi inaendelea kule. Sasa sio mimi.
Ombi langu kwenu, siku ya kupiga kura usianzishe story kwamba ali Ndejembi lyakola. Lyakola sawa, kura kutoa ane zino vile unawatoa wengi ndio lyakola. Hiyo haitakiwi. Kabla hujaenda kwenye pombe, hujaenda kwenye usolo, hujaenda kijiweni, kwanza nenda ukapige nini? Kura. Lakini kuna jambo limezungumzwa hapa na mzee wetu Chibulunje kwamba Chama cha Mapinduzi kinajenga nchi. Ni kweli, mgeni rasmi. Chama hichi ukichukulia historia ya zamani na sasa hivi ni chama kinachorithisha kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Tulikotoka na tulipo sasa kuna tofauti kubwa. Na jamani, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Kwa sisi wenzenu, kuna kijiji sikitaji. Tajiri mmoja aliendesha Bedford mpaka kijijini miaka ya nyuma kidogo. Alipopaki akapiga honi papa, wakati ule Bedford zinawashwa kwa mbele, akafunua lile boneti. Wagogo wale wakafikiri kwamba gari lina njaa linataka kula, si wakaanza kuleta magunia ya mahindi. Akafungua nyuma akasema jazeni, jazeni, likishiba litanyamaza. Wakajaza mahindi, wakajaza karanga. Alipofunga akawasha, akaondoka zake. Wakasema ilume lile alikulia kotea nembo. Lakini leo huwezi kumtapeli mtu kwa sababu CCM imeleta maendeleo makubwa. Nimesimama hapa kumwombea kura mdogo wangu Deo Ndejembi, lakini zaidi sana kumwombea rais. Ndugu zangu, la mwisho, kwetu Dodoma ukiweka mtego, mtego ukamnasa mnyama, mnyama mzuri kuliwa, kama una akili unabusu mtego. Sawa jamani? Mtego uliomnasa Deo ni Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi. Yeye ndo aliyomteua, yeye ndo ametuteua sisi wote tulioko hapa, na yeye ndo amempa uwaziri, na yeye ndo anayetutunza. Kwa hiyo naomba siku hiyo twendeni tukaubusu nini wali wanje wanaokulika nyama ikununyira huduma mboga kumema. Punga mkono hewani wale ambao mko tayari kumsikiliza mgeni rasmi. CCM oye!
Oye.
Sasa sirudishi tena kwa MC. MC, madaraka yako yameishia hapo. Mimi mjumbe wa neki, usisahau. Sasa namuita mjumbe wa neki wa mkoa huu.
Tuendelee.
Mejiti, karibu uendelee na kazi. Wewe mwenezi sasa pumzika. Vyuma vishaingia vikubwa hapo.
Chamwino oye! Mama Samia oye! Deo Ndejembi oye! Mbukwenyi. Jamani, mimi natokea wilaya ya Bahi. Ni mjumbe wa NEC mkoa wa Dodoma, lakini natokea wilaya ya Bahi. Mwaka 2020 mliongoza kwa kumpa kura nyingi Mheshimiwa Rais. Sisi watu wa Bahi tuliwaonea wivu. Tuliwaonea nini? Tukasema kweli Chamwino wametuongoza. Mwaka huu tumejipanga tuwaongoze sisi mkoa mzima wa Dodoma. Lakini mjue Mama Samia mwana wa Mkaya, kweli si kweli? Anyonya Chamwino, Mama Samia mwana wa Mwihi.